Guys, once again, Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, so subscribe. So it's another bright new day, another brand new day. Siku njema, inasemekananga siku njema huonekana asubuhi. So leo si asubuhi bali ni majioni, tumepatana hapa. Nashukuru Mungu kwa uhai, kwa afya. Natumai pia nyinyi mko salama popote mlipo. Na nashukuru sana kwa maombi, kwa maoni na kila kitu ambayo umetutendea. All the glory and honor returns back to God. So today kama kawaida niko na my bodyguard hapa anayejulikana kama Khadija mwenyewe. Khadija, can you say something to our very beautiful and handsome fans?
Uwe. Haya. Saseni. Tuko poa? Pia si tuko poa. Tunashukuru Mungu kutufikisha hapa. Na bado pia support yenu bado imetufikisha hapa. Tunasema tu asante, unaona? Hatuna mengi ya kusema, ni hayo tu. Mimi ndo sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
So today tuliamua tukuje hapa sababu it's my mother mwenye alikuwa amedeclare that she needs us to have a meeting together with Felister. So sijui ni nini yenye anataka kutuambia, we don't know. As we saw what went down yesterday, she was so mad, she was so angry. So we actually don't know the problem. But all in all, yeye mwenyewe baadaye akasema ya kwamba today we meet sisi sote na ako na jambo anataka kusema kati yetu sisi wote. So we don't know what he's preparing to tell us. And we don't know because she issued a very stern warning against us going to go and look for my real mother. So we don't know what is happening. I actually don't know at all. Na akapigia Felister, akanipigia na akaniambia tupatane hapa leo kwa sababu ako na jambo anataka kutueleza. So we've been here for a period of time. Nimejaribu kumpigia though simu yake imeenda mteja, but nilikuwa nishamuelezea mahali anakuja kutupata. And like tumesimama hapa sana. Na Felister naye we know her very well na mambo zake, anakuanga na mambo zake. So ile picha we actually don't know what is the problem. Yeye analeta picha ya mchawi vile maadhe alisema ya mama mchawi, na anakuja anasema ati oh, huyo ndo mamako na hao ndo mandugu zako. Kumbe ni picha ya mtu mchawi. Eh? So we don't know where the truth lies. Eh? So we've been here like waiting for my mother and bado hajajitokeza. But hapa tuko sisi, Felister pia alifika. So we are trying to wait for her. Alienda mteja, it's been like 2 hours and 30 minutes hivi bado hajafika. But hopefully natumai atafika, na yeye ndio mwenye kuorganize hii meeting. So Felister, she's here. Pia yeye anakuja hapa na very uncommon issues yenye mimi sielewi, sijui what she's talking about, sijui oh. Yeah, so like si ati ni mimi nimemtafuta. Nasema hata akiwa hata hapa mimi sijamtafuta. My mom called me and she called Felister and ndio hao sisi alisema tupatane hapa sisi wote. And I had to honor that meeting, siwezi kataa kufika because hata mimi mwenyewe I want to know whatever is going on. To those still thinking that I still love this lady, si ati nasema ati akiwa mbali, si ndio huyu? Mi hakuna kitu naogopa. She's here. I'm not in love with this lady. Mimi sipendi Felister.
Bado unampenda?
Wapi? Mi si ati nasema na ako mbali. She's right here. I don't love this lady.
Oh, yeah.
She has done me wrong. Yeah. Hata yeye mwenyewe na I'm very sure sahi ameshapata mtu anasonga na yeye kimaisha huko. Yeah. The reason as to why we are here ni My mother alisema leo tukue wote hapa because there is something she wants to share with us here. And she has to sijui what what what. So she is the reason we are here. Mimi sijamtafuta. Yeah. Mimi sijamtafuta ama mimi nimemtafuta.
Hapana. Ni madhe alisema hizi vitu zote.
Yeye ndiye alisema hizi vitu zote. So to those thinking that I still love Felister, I don't love this woman. Na si ati nasema ati akiwa mbali. She's here.
Si ushasema ma.
Yeah.
Kwani mpaka uwarudie? Kwani ni viziwi hao watu?
Na si lazima niseme tu kweli. Mimi sikupendi. If you think yeah, sinataka wasikie vizuri.
Washasikia. Sawa.
Ah, Mark, nyamaza, endelea,
Enda kwa
Yeah.
utawasha maneno ingine.
mambo nyingine.
Yeah. So
Na tunasisitizia kitu kimoja, uangalie kitu kinafanyika.
mimi sijasema kwa ubaya, yani nimesema tu like to those thinking that I still love this lady, wanasema oh, Mark bado anapenda huyu msichana, ndio maana wanafuatana fuatana.
Eh. Eh. Oh.
Unaona?
Wajua roho ya binadamu ni kama kikapu ya mwenda wazimu.
Ni sawa.
So we never know, hata kama unasema mbele ya watu furahisha watu, hatutaki kujua.
Yeah, si ni sawa, mi sina shida na hiyo. Lakini to those thinking saa zote oh, Mark wewe una bado unapenda Felister, I don't.
How about kama unanipenda?
Mimi nikupende.
Watakunyonga?
Mimi nikupende.
Na sasa kama unipendi kwa nini wasisitiza?
Mimi nikupende.
Yaani sawa basi.
We, ni kumoto hapa we.
Na ni kama ni kuachana tulishaachana. Acha tuongee mambo yenye inaweza tukusaidia.
Si ati mambo inaweza kutusaidia, mambo inaweza kukusaidia.
Mark, we endelea, utawasha hapa moto yenye huwezi zima.
Sawa, so that's it, tunangoja madhe. Wewe pia ulikuwa unasema uko na maneno. Can you come as we wait for madhe akuje aseme whatever she wants to say.
Na kwa nini amekataa kupika?
Mi sijui. Na simu yake iko mteja. So meaning she's coming here.
Ama juu ya moja bado madhonu na bado mimi simuamini. Ama labda ama sijui, acha tu ninyamaze. Unajua mtu anasemanga usiseme, ngoja ujione.
Wacha tuta we shall know.
Acha tumpe time juu kuna kitu nataka niseme akiwa.
Na sasa si wewe ukuje useme juu sasa hatuwezi hata kuja akupate ukisema.
Na kama alikuwa anatudanganya.
Juu madhe haezi danganya actually. Haezi danganya.
Hizi danganya.
Haezi danganya. Mimi najua hata sasa kama ako mteja ni kukuja anakuja.
Akwarudi.
So you come and tell us. As we wait for her.
Akupatange akiongea.
Akupatange ukiongea. Umetoka huko oh, na ma burning issue, burning issue.
Mimi hata nataka at least
Na si ukuje usimame hapo uongee.
ni sawa, ndo nasema nataka nikiongea awe amesimama hapo ananisikia.
Sasa kwa aya, sasa sisi tutuka.
Hata kama si maneno yenye inamuhusu ama kama inamuhusu awe ameisikia kimasikio kwake, si kitu ameambiwa.
Sasa ndo nasema sasa si usonge hapo useme maneno yenye ulikuwa unataka kusema ama ni aje?
Hivyo tu.
Si umekuja hapa of nini huku nyuma oh sijui nini. Sasa si ukuje useme. Si ukuje useme.
Mark, bado nafikiria juu mahali niko akili yangu ina mambo mingi na niko na stress. Unasikia? Mi stress yenye niko nayo sahii hata nikikupea hauwezi ibeba.
Si ni sawa. Mimi sitaki.
You can't fit in my shoes. Juu hata namba zenye tunavaa hazitoshani.
Ndo nasema okay, no problem. Ndo nasema aje ukuje useme whatever is the burning issue yenye unataka. Si amesema oh niko na kitu nataka kukuambia. Si hivyo ndo ametuambia.
Tena ni la maana sana.
Na sasa si ukuje useme.
Sa ungefanya hivi basi, ungekuja usimame tu hapa, uanze kumwambia. Madhe akikuja unaweza rudia kama unataka asikie basi.
Yeah. Si ndio?
Hivyo tu. Juu bado unaona madhe hatujui anafika saa ngapi.
Hebu nikuulize Maki. Jana madhe ukimit na madhe, nasikia ukisema hapo ulimit na madhe. Madhe alikwambia nini?
Kwani aliniambia? Alisema picha ulileta ni ya mama mchawi.
Ni ya mama mchawi.
So wewe unaenda unaokota picha ya mama mchawi.
Kwa hivyo mamako ni mchawi?
Unaenda unaokota picha ya mama mchawi unatulete?
Unatuletea.
Sasa ndio kumaanisha nini? Juu mimi hiyo picha mi najua ni ya mamako, ni ma twins brothers wako.
Sa unajua,
Sasa kumaanisha mamako ni mchawi. Labda anajua mamako ni mchawi lakini mi sijui.
so unajua kenye ilitushangaza hapo ni juu ya madhe venye alikuja alikuwa mkali tena. Mi hadi mi alikuwa anatushtua. Unaona? Sasa hadi venye Mark alikuwa amekuja akampatia ile picha yenye ulikuwa umempatia ya madhake. Eh?
Aliona hivi akamwambia hebu nione vizuri, akaiangalia hivi na akaichukua akaitupanisha chini. Akasema tu ni mchawi. Felister nakuletea hapa na vitu za uchawi. Sio vile venye alisema? Aya, akasema ati sijui usisikie Felister alisemaje?
Tusisikie Felister.
Aliongea vitu mingi. Aliongea vitu mingi bedhaa.
Yeah.
Aliongea vitu hadi sisi tulishtuka sana.
Sasa naongea hivyo ndo mimi nionekane mtu mbaya.
Sasa si watu hapo pia sisi tuko confused.
Sasa ndo nataka kukuambia Mark hivi.
Eh.
Mimi sasa hivi venye niko hivi. Nimepigiwa simu na mtu fulani akaniambia anytime nitakuwa nimeropokwa kusema mambo yako yote yenye inakuhusu na life yako venye imekuwa since uzaliwe uletewe hii duniani mpaka utoshane hivi. Eh? Nitakuwa nimepatikana nimekufa kitambo.
Ah.
Mtu mgani huyo?
So mimi wacha nikwambie, family issues zako mimi sizitaki na ninasikia tu ni kama nimechoka. Sasa afadhali you just help me to quit these things. Juu sitaki. Huyo mtu ananithreaten kabisa.
Ona.
Na tena ameniambia atanitumia majambazi.
Hebu Felister nikuulize kidogo.
In any case nikitamka tu maneno na nikitoa siri yako yote.
Na wewe unajua mangapi? Wewe unajua mangapi?
Mimi yenye ninajua ni mengi sana.
Ah, hebu ngoja kwanza nimuulize.
Hata saa hii
Tulia kwanza nimuulize. Nikuulize, hiyo call umeipata siku gani? Eh? Ulipigiwa lini? Jana ama leo ama juzi ndo ulipigiwa?
juzi.
Na mbona huyu ndiye ana nini?
Sasa sijui kama alishaanza kujua, Mark ameanza kujua stori za familia yake, mimi sielewi. Lakini amenithreaten akaniambia Mark is a human being na mimi sitaki hata nitaje jina yake.
Nani huyo amekuthreaten?
Eh? That's why nimesema ungojee mambo mengine niseme kama madhe yako, kama yeye mwenyewe ndiye aliita hii meeting na niseme. Na sasa mmekataa. Sasa sijui kama anakuja ama hakuji, but mimi nimekuambia. Nasikia Khadija?
Unasikia?
Mimi nimewaambia, mimi maisha yangu iko hatarini. Saa hii venye unaniona hivi. Ndio maana yake hata ukiongea hapa ndo nilikuwa nimekaa hapo nje ya kamera. Sitaki nionekane. Juu hata anaweza nitumia jambazi. Wanasemanga mimi ni
Nani huyo anaweza nitumia jambazi?
Hawezi.
mdomo, lakini mimi ni mdomo na ninafanyanga kitu yenye inaweza saidia mtu, unaona?
Wewe ndo nakuuliza nani huyo anasema anataka mdomo?
So mimi Mark, what I know, I know a lot kukuhusu.
Sijui ati ukisema mdomo huyo mwenye unasema hutaki kusema ni nani?
Ai, mi hata Mark nimechoka. Wewe fanya tu hivi. Hii issue isolviwe, tafuta hata watu wenye wanaweza simamia juu mimi saa hii watu wanauliwa ovyo na mimi sitaki nitembee hapa hivi na mtu anishike hivi, anivurute tu hivi kuja hivi na hivyo ndio nimepotea.
Ona, ufanya tu hivi. Okay. Niko na idea. Sikatai sai watu wanauliwa.
Eh?
Okay, basi fanya hivi. Eh?
Sasa hata venye nimekuja hapa hivi sijui kama hao watu wananifuata, mimi sitaki kujua.
Unajua uzifuatwa. Wewe fanya hivi, unajua tuko tunatakaje, at least tuambie huyu ni nani. Juu sisi tutakuguide. Na hakuna kile itakufanyikia, unasikia?
Yeah, si ndio?
Juu unajua wewe ushasema hivi, tunajua oh, nani kumbe ako after Felister, unaona? So tukimuona around tutajua wacha tu protect Felister juu tunajua kuna kitu chochote inaweza mfanyikia, kitu chochote inaweza mfanyikia. Juu kitu ni dangerous.
Na we pia we maneno zako na mdomo refu zako hizi pia huwezi julikana kama unasema
Maneno yenye unajua.
Hazikusaidii.
ukweli. Huu unamjuanga na mdomo refu.
Kweli.
Ijulikana kama unasema ukweli ama unasema uongo.
Eh, nakuanga na mdomo mrefu lakini linasemanga kitu cha maana sana.
Lakini hebu tulia, unasikia?
You know, sometimes I do joke, but sometimes I'm a serious woman. Unasikia?
We.
Sasa nikiongea hivi, si eti nimekuja hapa kuprank anybody ama kufurahisha mtu ama yani niseme like niseme aje? Yani kufanya aje? Ndio watu wanipende, mi sitaki. Sitaki hata nipendwe juu mapenzi ya Mungu tosha kwangu. Lakini what I want ni ile tu maisha yangu nijue venye iko sahi. Nikikuja hapa nikwambie Mark, nilikuambia story ya picha ya mamako na your twins na ukaambiwa ni mchawi, na mimi nikakwambia kuna mtu alinipigia simu akani threaten life.
Tunaelewa.
Unaona?
Okay, nikuulize.
Aliniambia in any case atasikia nimetaja anything kuhusu Mark na familia yako yote, I'll be dead.
Hiyo picha ulitoa wapi kwanza?
So Mark,
Hiyo picha nani alikupea?
hiyo picha Mark alinajua story yake, nilishamwelezea mahali hiyo picha ilitoka. Unasikia?
Na wewe unajua mangapi?
Mengi Mark. Hata mengine sijui, hata sitaki kutaja saa hii.
Sasa ile siku yenye ulikuwa unaambia Mark, ile siku yenye tulikuwa
So najua mengi. Na mimi nikakwambia nataka nikupeleke ufuatilie familia yako. Sasa sijui. Sasa nikasikia tu simu, we Felister wewe. Na huo mdomo wako mrefu venye huyo Mark anatajanga. Jaribu utaje kitu zaidi ya hapo penye umefikia. Na mimi nitakutumia jambazi. Mark, Mi nakuulizanga, am I person to be threatened? Mimi si vitisho baridi wewe.
Hayo ni vitisho baridi.
Maisha ya sahii si ya kuchezea maisha, kumwambia mtu nitakuua auenda ukufe kesho, si utasema nani Felister ni mchawi, eh?
Na hii maneno yote ulikuwa unajulia wapi?
Mimi nashindwa, mtu hawezi kuthreaten bure ati atakuua.
Mark, nimekaa na wewe for how long?
Haijalishi wewe mambo umejulia hapa.
Sasa kwa nini unaniuliza hilo swali? Nimekuuliza nimekaa na wewe for how long? Since nikujue, tujuane, tuishi na wewe, tukae kama family. Na sahii tumetengana, we are XX. Sasa nimekujua for how long, kumaanisha mimi nimekujua zaidi ya yenye unajijua. Unaona? I know you more than you know yourself.
Maka mimi mnanichanganyisha.
So, si
Anakujuaje more than unajijua na we ni mbigi na ai Mark.
kwa hivyo mbigi ni nini?
Yaani yeye ni mkubwa, yani huyu mkubwa.
Kwa hivyo ukubwa wake inasaidia na nini? Imemsaidia na nini? Ni kulalia masikio.
Wa?
Huh?
Ngori.
Eh. Ama kulalia akili, ulikuwa umelalia akili yako, lakini mimi ni mdogo, lakini akili yako ina function. Even at night saa 9 ya usiku, mimi akili yangu inafanya kazi. I'm a woman, mi si man like you. So fear woman, fear women. We, hata kama inasemanga fear men, but fear women too. So there are things I know more than you know, Mark, kwa familia yako yote, na mimi sitaki kuzitaja. Nimekuja tu kukuambia you rather help me maisha yangu isiwe hatarini.
Mark, nakwambia madhe inafaa kuwe hapa.
Nikuje nikauliwe wakasikubandikia ni Mark juu ya grudge yenye niko nayo na wewe. Sasa nimekuambia. Watakuja kuniua na waseme ni wewe, ufungwe jela maisha, ukose kujua familia yako na au mchawi yenye anakutaji unaambiwa ni wako.
Nani huyu anakuthreaten? Mbona hutaki kusema?
Mi hata sijui juu nimepigiwa simu, sitambui hiyo sauti ni ya nani, eh?
Hiyo sauti tuna uijui.
But I know is someone na mi sitaki kusema.
Na amekutaja jina. Amekutaja jina Felister.
Sasa sijui, siko 100% but I know the person.
Haya basi twende polisi useme mtu amekuthreaten.
Sasa na nikiuliza hiyo namba na ni Airtel ilitupwa.
Unajua je ilitupwa.
Ilitupwa ni mteja. Mi nimejaribu kuipiga leo, hata mahali nilikuwa nimekaa hapa nilikuwa napiganga hiyo simu. Haiko.
Haingii. Madhe nafaa kuwe hapa. Mbona ile siku madhe alikuwa mkali hadi anasema ati hataki kuniona kando yako. Hadi alikuwa anatu unaona mtu venye alikuwa anakugonga. Unaona venye madhe alikuwa mkali wewe. Unakumbuka kuna kitu hapa Mark na si bure. Kuna kitu Mark na inafaa tunafuatilia maneno si ati nini.
Sasa unajua huyu pia aminikangi.
Mimi Mark nikikuongelesha nimekwambia kuna time nakuanga joker na kuna time nakuanga serious and you will never know kama niko serious ama kama mimi ni joker. Sasa take my words the way they are. Hakuna siku nitai kuwa serious na hakuna siku nitai kuwa joker. Mimi hivi venye naongea ndo naongea. Na sijui kama hujai nisoma mu nini. Hizo miaka zote nimekaa na wewe, you should know how me now expressing my words zangu nikikuongelesha, you know? You see that? So sahii sitaki maneno. Hata mwanzo nani cameraman, hebu mulika hao watu wawili. Mimi sitaki hata kuonekana kwa kamera ya Mark sahii. Juu wataona oh, leo alivaa fulu hivi, hebu endeni mkaangalie hivi, mshike mvurute huku nyuma
Hakuna mwenye anakufanyia kitu nani, hakuna.
Wewe fanya, wacha tukae
na niuliwe.
Hakuna.
hapa, wacha tukae tungoje madhe.
Hakuna.
Sasa kama Madhe ndiye aliita meeting, kwa nini asifike hapa?
Wacha tungoje madhe. Wacha tumngoje.
Ndio tunamuju.